Zetu zimeonekana BET, zimeonekana na MTV. Sio kitu kidogo. Ndio maana nasema napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuleta mawaziri ambao wamekwenda kutengeneza timu imekwenda imefanya vizuri. Najua ni nguvu za wizara, lakini namuona pale dada yangu Seven, Christina Mosha, amefanya vizuri. Kwa hiyo tunapongeza sana. Lakini pia tunazipongeza tuzo kwa kuja na utaratibu ambao ukiutazama unaweza ukaona kama ni hawa wanataka kubalance, no, lakini unaiona kama vile ni jambo liko wazi. Aliyepaswa amepata tuzo yake. Naona pale baadhi ya wasanii walikaa na Dulla wakawa wakimtania kabla hajashinda. Lakini at the end of the day tumejua msanii bora wa Singeli ni Dulla Makabila, lakini si nyimbo bora ambayo ameshinda Misondo featuring Rayvanny. Kwa hiyo unaona, mimi niendelee kuipongeza kamati ya tuzo, niwapongeze BASATA ambao ndio wenye machinery ya hiyo tuzo. Alhamdulillah.
Okay, sawa, tumeona wasanii wa WCB wameshinda tuzo, Diamond kashinda tuzo, Zuchu kashinda tuzo na zote zimepokelewa pale mbele. Inakupa picha gani kuona wasanii wale wale ambao umewalea kimuziki wameendelea kuwa wanafanya vizuri na kuchukua tuzo za heshima mbele kwenye majukwaa kama haya?
Hakuna kitu ambacho kinamfariji mtu kufanya kitu ambacho baadaye kinaonekana kinafanya vizuri, si ndio? Hata leo ukiona mtoto wako anafaulu vizuri darasani, unajisikia mwenye faraja, mwenye furaha, kwa sababu unaona kile ambacho ulikiota kinafanyika. Ndio maana tunasema leo hii tunafurahia kuona kile ambacho tulichokiota kwenye hizi tuzo kimerudi. Hakuna unyonyaji, hakuna sijui kumsema fulani, hakuna ubezanaji, yani hatubezani nowadays. Tukimaliza tuzo tumemaliza. Hakuna tuzo isiyosemwa. Tunajua kuna Grammy Awards, one of the biggest awards in the world, lakini wapo wasanii pia wanaisema. Kwa hiyo sisi tumesemwa sana huko nyuma kuhusu hatuna tuzo. All over East Africa hakuna tuzo kubwa. East Africa nchi zaidi ya 5 hazina tuzo. Leo sisi tumekuja na tuzo kama Tanzania. Kwa nini tusijibebe cha kwetu? Tukiibeba inakwenda wapi? Inakwenda nje. Leo hii Asake amepata tuzo. Akienda kule na ile tuzo atasema amepata wapi? Tanzania. Kwa hiyo ni bado tunazungumza kwamba hatuwezi kukua muziki wetu kama hatuna lebo yetu, hatuna nembo ya kusema, hatuna tuzo yetu sisi kama Watanzania ambao tunatokea kwenye Swahili Nation. Baadhi ya watu wanasema kudengwa kwamba mtu anaongea lugha ambayo wewe huelewi na wamekuja na tuzo yao. Tunabidi tujipongeze.
Sawa, nimeona sawa.
Mwamba mic na mdomo bwana.
Diamond hajatokea na amechukua tuzo na imani atakuwa alialikwa.
No, yeah, amealikwa lakini alikuwa Mtwara jana.
Okay.
Kama wote tuliona.
Hata Zuchu alikuwa Mtwara pia.
Na Zuchu alikuwa Mtwara, lakini Diamond ni kiongozi wa ile timu nzima, si ndio? Na kama ni binadamu unamuona alikuwa Mtwara, Zambia, wapi wapi, binadamu hutepeta. Yeah, kama binadamu.
Amechoka tuseme. Sawa, kwenye hilo kuna muda tuzo zake hazijachukuliwa na Babu Tale. Walikuwa wanaenda tu watu wengine, vijana wengine, na lakini Babu Tale alikuwepo pale. Kwa sababu zozote ama tu ni
Hamna. Sasa zile tuzo zilikuwa inahusiana na video director. Yaani nikamzibe nani yule Forex, eh?
Forex.
Haiwezekani Forex.
Kama Enjoy aliendaje?
Kule kuna ina Jux, lakini Forex pia amehusika, haiwezekani.
Okay.
Msanii bora.
No, sorry. Hapo hapo nimekuuliza hivyo kwa sababu labda juzi Salamu alisikika akizungumza akisema ya kwamba hana mkataba na Diamond na sisi wote tunafahamu yeye ni manager wa Diamond.
Kusema hana mkataba, anachomaanisha ni kwamba anaweza kufanya kazi na yoyote. Mimi huwezi kuniuliza swali lolote linalohusiana na Diamond na nikakujibu tofauti, kwa sababu unanijua zaidi ya miaka 10 na ngapi, 6 sasa niko na Diamond. Kwa hiyo unaniuliza swali gani ambao unataka nikujibu wewe hapa? Hebu niulize.
Okay. Okay, nilikuwa natamani tu.
Na mimi nitakuuliza utajibu?
Sawa, nilikuwa natamani hivyo tutaulizana kwa sababu gani nimeuliza hivyo.
Na wewe jamani. Haya.
Huenda kuna picha nyingine ambayo ipo lakini sasa hivi imebadilika.
Wewe tunafahamu sasa hivi ni kiongozi una wananchi ambao unawakilisha bungeni.
Ni mtumwa wa watu wa Morogoro Kusini Mashariki.
Si ndio?
Yeah.
Kama vile ambavyo alisema Salam hana mkataba naye, basi watu wanaweza kujihusisha kwamba kwa Diamond sasa hivi hana meneja kabisa. Sababu
Hawezi kukosa manager. Sisi ni mameneja zake. Hiyo ni kauli ya salamu ya siku zote. Yeah.
Okay.
Mimi nilitamani kujua.
Kwa maana hiyo hiyo tuseme kwa sababu wengine wali doubt mnafanya vipi kazi sio kiprofessional bila mkataba, yani mna
Bila mkataba. We are very professional. Mtu anapokuambia, unajua mkataba humfunga mtu, imani hubaki milele. Si ndio eh? Wewe una mkataba na Millard.
Yeah, nao mkataba naye.
Eh? Ukitaka kuondoka kesho unaondoka. Si ndio? Kwa kupitia mkataba, si ndio? Mimi sina mkataba na Diamond, lakini siwezi kuondoka milele kwa Diamond. Umeelewa kwa nini? We are brother, now we are family more than mkataba. Umenielewa?
Kwa mkataba wako ni wa moyoni.
Ni more than mkataba. Yaani wewe ukitaka kuondoka Millard kesho unaondoka wewe. Na kuangalia unaweza kuondoka muda wote. But mimi I'm there for life. People leo hii I'm a member of parliament. Nasimama na kuwakilisha watu wa Morogoro Kusini Mashariki. Lakini before kuwa member of parliament niko na TikTok. Mimi sina mkataba na Madini. Ushawahi kuniuliza hilo swali? Unamuona Madini mdogo?
Ni mkubwa.
Ushawahi kuniuliza kwa nini sina mkataba na Keisha? Lakini niko nao milele. Yaani kuna vitu ukivikimbilia vinaishia kati. Kuna vitu ukivibebea moyoni vinaishi milele. Madii is my family, Diamond is my family. Niko nao milele. Popote utakapoliona nitasimama, nitajitambulisha manager wa Diamond. Leo hii ikimpendeza Mama Samia akanichagua kama waziri mkuu wa hii nchi. Waziri mkuu wa hii nchi. Hiyo ikimpendeza nani? Mama Samia we.
Rais Samia.
Dini inakataza dhana, usipeleke kwenye jamii kitu ambacho si kweli. Then be professional. Kuna unapomuuliza mtu swali usilitengenezee chuki ya msanii na Tanzania Music Awards. Walio perform wameperform, waliopata tuzo wamepata tuzo. Kwa hiyo tuzo na performance ni vitu viwili tofauti. Wewe ni Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Dini yangu inasema hayyakum dhanna. Wewe tayari wewe nakuuliza
Mimi nilikuwa nahalalisha, nilikuwa na hapo hapo kwenye hilo hilo
Basi tumalizie
kwenye
kwenye subiri, kwenye hilo hilo swali kuna ambao ukisoma comments za kwenye mitandao yote wanasema hizi tuzo zime balance mzani, yani kama watu wamepewa, Zuchu asikose, Nandy asikose,
ili swali tuliweke sawa.
Kwa hiyo unaamini Nandy hakustahili?
Alikiba asikose, kwa mujibu wa watu wa mtandaoni,
Wewe hapo.
kwa mujibu wa mashabiki wao.
Wewe hapo, wewe hapo. Mwekeni mic. Wewe hapo.
Nashindwa kuwa msemaji mwingine.
Wewe hapo unaamini Nandy hakustahili?
Nafahamu Nandy ana kipaji kizuri.
Hakustahili? Asiponijibu siendelee na interview.
Sasa kwangu mimi anaweza akawa alistahili, lakini si kwa wananchi wengine ambao ni mashabiki.
Hakustahili? Basi kwa nini unaniuliza mimi swali ambao unataka kunigombanisha na wananchi? Wewe hapo unaamini Zuchu hakustahili? Nijibu wewe hapo. Jibu swali. Jamani, mwekeni nani kamera. It means unataka kutengeneza story. Dini yangu inasema hayyakum dhanna. Dhana ni kama dhambi, wewe unaitengeneza dhambi kupitia riziki yako. Kilichofanywa na Tanzania Music Awards ndiko kipo proper. Mimi na wewe ni ndugu washabiki, wasikilizaji, watazamaji, twende tukawapongeze walioandaa hizi tuzo kwamba wamefanya. Ndani ya Afrika Mashariki hatuna tuzo, tuna hizi tu. Nyinyi kwa kutumia hizi mic na kamera zenu, mkianza kuzitomasa tomasa zitakuwa wapi? Nani wa kukuza hizi tuzo kama si nyinyi? Yupo mwingine zaidi yenu? Niambie, ni yupo?
Hapana, hapana.
Millard, yupo zaidi
Ni kweli, ni kweli.
Ni sisi na
yako?
Sorry.
mashabiki
Sorry, sorry.
Sasa kama mashabiki wanapelekewa habari na nani?
Sorry, swali moja, swali moja, swali moja.
na sisi hapa.
Nani wa kusimamia hizi tuzo zikakuwa?
Ni sisi.
Ni nyinyi wa kupeleka habari nzuri. O fulani alikuwepo haja perform. Wewe aliyo perform pale hawakustahili kuperform.
Walistahili.
Hawakustahili kupata tuzo.
Walistahili, lakini swali langu ni kwamba kuna watu ambao wasanii wengi hawajawepo leo na swali limekuwa ni kubwa sana, watu wanasema kwa nini wengi wana
Huwezi ukasema kwa nini fulani hajawepo, kwa sababu wewe sio medical check up wake, wala sio dokta wake, wala sio meneja wake. Hayakuwepo, hayupo. Aliyokuwepo kapata tuzo.
Lakini tuzo ili zikuwa tuzo basi.
Tale cha mwisho, cha mwisho, cha mwisho Tale, Tale, Tale cha mwisho, cha mwisho, cha mwisho, cha mwisho Tale.
Nasubiria maswali mawili ya mwisho. Leo nawahudumia.
Moja, moja. Tale, Tale moja la mwisho, moja la mwisho, moja la mwisho, moja la mwisho, moja la mwisho.
Mbona unacheka?
Ray, unasikia? Tale, Tale.
Sio la mwisho lakini.
Mwanamuziki yoyote Aliyekuwa ndani na nje ya Wasafi, hakuna asiyejua. Kwa mimi kutoa tuzo ya wasanii wale haikuwa jambo gumu. Mimi mwenyewe najiita Black Godfather kwa sababu najua ninachokifanya kwenye hii industry. Nikifa leo mkija kwenye msiba wangu mtazungumzia niliyoyafanya. Kwa hiyo pale nimekwenda kutoa tuzo inayostahili. Mna lolote ndugu zangu?
Hatuna lolote ila tumeshangaa alikuja kupokea tuzo alikuwa malaika na ukamkabidhi bila kinyongo Godfather.
Ulikuwa unataka niwe na kinyongo gani? Yeye mnijibu wewe.
Yaani bila shida yoyote.
Ngoja ngoja jamani. Mwekeni mic, nani kamera. Ulikuwa unataka niwe na kinyongo kipi?
Wengine wanaweza wakawa naamini.
Wewe hapo umesema neno kinyongo, sio wengine, ni wewe hapo.
Labda nilifute hilo neno. Nilifute neno kinyongo, nimelifuta.
Umelifuta. Huyu ni Muislamu mwenzangu. Neno langu nilosema hayyakum dhana.
Nimelifuta neno, nimelifuta neno la kinyongo.
Naomba nimalize kwa kusema hivi ndugu zangu waandishi. Naomba hiyo nani mic. Naomba nimalize kwa kusema hivi ndugu zangu waandishi. Hakuna kitu kizuri kama kutunza na kubeba vya kwetu. Twendeni tukaibebe hii tuzo ya
Sasa.
Tanzania Music Awards. Afrika Mashariki hawana tuzo. Acheni kuandika na kutengeneza stori za kuidamage hii tuzo. Sisi ndio watu pekee wa kuweza kuifanya hii tuzo ikawa na heshima. Sasa mkikaa mkipata tu mazingira ya tuzo, hapo hapo mnataka kuongea yenu, haiwezekani.